Unaweza kukuza pato lako sana kupitia uwekezaji katika taasisi ya kiserikali inaitwa UTT. Habari wapendwa wangu, mimi naitwa Anna Claire Shija, karibu sana katika channel hii. Kama ni mara yako ya kwanza unatutembelea katika hii channel, nikukaribishe sana. Tafadhali subscribe, like hii video utakapokuwa umeisikiliza mpaka mwisho, na karibu katika familia yetu. Katika hii channel huwa tunazungumzia masuala mbalimbali yanayohusu maisha, tunazungumzia masuala yanayohusu maendeleo na tunazungumzia masuala yanayohusu mafanikio. Kwa hivyo nakukaribisha sana, na kama wewe ni mara yako nyingine tena unarudi kwenye hii channel kuendelea kujifunza kupitia katika videos mbalimbali ambazo nina share, ninakushukuru sana sana sana, na karibu tuendelee katika video ya leo. Sasa leo nataka kuzungumzia namna ambavyo unaweza kukuza pato lako kwa kufanya uwekezaji kwa kupitia UTT. UTT ni taasisi ya kiserikali ambayo inatoa fursa kwa watu mbalimbali, makampuni na kadhalika kufanya uwekezaji wa pamoja ili kuwawezesha kupata gawio la faida mwisho wa siku kupitia uwekezaji huo wa pamoja ambao unafanyika katika namna tofauti tofauti kupitia aina tofauti za mifuko ambayo iko ndani ya UTT. Sasa inawezekana umewahi kusikia hiki kitu, inawezekana haujawahi kusikia, lakini karibu tuendelee kujifunza pamoja. Kwa hiyo uwekezaji huu kwanza, faida yake namba moja au utofauti wake na aina nyingine ya uwekezaji ni kwamba unapunguza risk ya mwekezaji kupata hasara, kwa sababu inakuwa ni uwekezaji wa pamoja ambao unakuwa chini ya usimamizi wa taasisi ya serikali ambao inahakikisha kwamba ule uwekezaji wa wawekezaji wake wote wa pamoja unafanywa katika namna ambayo ina minimize, inapunguza risk na inaongeza fursa ya mwekezaji kuweza kupata faida katika uwekezaji wake kutegemeana na aina ya mfuko ambayo mwekezaji atakuwa amechagua kuiwekeza. Kama ambavyo mara nyingi na share hapa, hakuna mtu yoyote ambaye hapendi kujiongezea kipato, hakuna mtu yoyote ambaye asingependa aweze kupata mafanikio zaidi katika maisha yake. Kwa hiyo ndio maana mimi kila wakati na share na nyinyi namna mbalimbali ambazo tunaweza kwa pamoja tukafaidika kulingana na mimi knowledge ambayo nakuwa nimeipata. Kwa hiyo kupitia UTT sasa mwekezaji anayo fursa ya kuwekeza katika mifuko ya aina tofauti tofauti. Mojawapo wa mfuko katika UTT ni mfuko unaitwa mfuko wa Umoja, ambao ni mfuko wa wazi wenye uwiano sawa wa uwekezaji wa viwango vya kati ambao unampa fursa mwekezaji kufanya uwekezaji wa kiwango ambacho hakizidi 50% ya fedha zake kwenye hisa la soko la Dar es Salaam na nyingine kwenye masoko mengine ya fedha. Yaani kiufupi, kupitia UTT wewe kama mwekezaji utafika pale utanunua vipande. Kwanza utachagua aina ya mfuko, na hii mifuko ndio hii ambayo unakwenda kuipitia sasa hivi. Kwa hiyo utachagua aina ya mfuko kulingana na mahitaji yako, uwezo wako wa kiuwekezaji, matarajio yako ya kupata faida katika huo uwekezaji wako. Kwa kuna vitu vinaitwa vipande, na thamani ya vipande huwa inatolewa na hii taasisi ya UTT. Kwa hiyo utajua kwamba kipande husika kinauzwa kwa kiasi gani, utanunua, utachagua aina ya mfuko ambao unataka kufanya uwekezaji wako, utafanya uwekezaji wako. Kwa hiyo tumeanza na mfuko huu wa kwanza. Katika mfuko huu kwa muda mrefu mfuko umekuwa ukitoa faida nzuri kati ya 10% mpaka 20% ukiwa tayari umeshatoa kodi. Lakini pia mwekezaji katika mfuko huu wa Umoja anaweza kuuza vipande vyake muda wowote na pesa ataipata ndani ya siku 10 za kazi tangu kuwasilisha maombi yake ya kuomba kuuza vipande vyake. Kwa hiyo ataviuza na fedha zake atawekewa kwenye akaunti yake bila usumbufu wowote.
Lakini kwenye mfuko huu usalama wa fedha za mwekezaji unakuwa ni mkubwa na unatoa faida shindani. Mfuko wa pili unaitwa Watoto Fund. Yote hii ni mifuko ambayo iko chini ya UTT. Wewe mwekezaji unachagua kulingana na mahitaji yako. Kwenye Watoto Fund, kwenye mfuko huu watoto wanakuwa ndio ambao wamekusudiwa katika kukuza mtaji kwa muda mrefu. Na uwekezaji wa mfuko huu unafanywa kwa jina la mtoto aliye chini ya umri wa miaka 18 wakati uwekezaji unafanyika. Lakini katika mfuko huu zipo fursa mbili za uwekezaji, ambapo ya kwanza inakuwa ni malipo ya ada ya masomo. Yaani wewe kama mzazi unanunua vipande kwa ajili ya kufanya uwekezaji kwa mtoto wako kwa malengo ya kulipa ada ya masomo hapo baadaye. Lakini fursa ya pili ni ukuaji wa mtaji. Kwa kiwango cha chini cha uwekezaji katika mfuko huu ni shilingi 10,000 na uuzaji wa vipande au sehemu ya vipande vilivyowekezwa katika mfuko huu wa Watoto Fund unaruhusiwa pale tu mtoto atakapokuwa amefikisha umri wa miaka 12 na sio chini ya hapo. Lakini wakati mwingine kuna mazingira maalum ambayo yanaweza yakajitokeza na mzazi au mwekezaji aliyefanya uwekezaji kwa ajili ya mtoto au watoto akaomba kuuza kabla ya huo umri wa miaka 12 kufika, kwa mfano katika mazingira ya ugonjwa na kadhalika. Mfuko wa aina ya tatu katika uwekezaji huu wa UTT ni mfuko unaitwa wa kujikimu, ambapo mfuko huu una lengo la kukuza na kutoa gawio kutokana na mapato ya ziada katika vipindi tofauti, lakini pia kukuza mtaji kwa mwekezaji ambaye anaamua kuwekeza kwa muda mrefu. Kwa hiyo mtu ambaye yuko tayari kufanya uwekezaji kwa muda mrefu basi anaweza akaamua kuopti kuingia katika mfuko huu wa kujikimu. Lakini mfuko unatoa fursa za uwekezaji kwa namna mbili, kwa maana ya mapato ya robo ya mwaka pamoja na mapato ya mwaka. Kiwango cha chini cha kuwekeza katika mfuko huu ni shilingi milioni 2 kwa mpango wa mapato ya robo ya mwaka na kiasi cha shilingi milioni 1 kwa mpango wa gawio kwa mwaka na shilingi 5,000 kwa mpango wa ukuaji wa mtaji kwa mwaka. Katika mfuko huu kuna fursa ya uwekezaji wa nyongeza na uhamishaji wa vipande kutoka kwenye mfuko huu kwenda kwenye mifuko mingine. Mfuko wa aina ya nne ni mfuko wa ukwasi, ambao ni njia nyingine ya uwekezaji wa muda mfupi, na mfuko huu unatoa fursa ya uwekezaji unaokuwa pamoja wa kujitoa katika uwekezaji pasipo gharama yoyote. Yaani mwekezaji anaweza kuamua kwa wakati wote akajitoa na asiwe ana gharama yoyote ya kulipa. Kiwango cha chini cha uwekezaji kwa uwekezaji wa mwanzo ni shilingi 100,000 na mauzo yanayofuata ni shilingi 10,000. Hakuna kiwango cha juu cha uwekezaji katika mfuko huu. Inategemeana na wewe mwenyewe mwekezaji ni nini ambacho utaamua kuwekeza na nini ambacho utaamua kwa kiwango gani kufanya uwekezaji katika mfuko husika. Aina ya tano ya mfuko ndani ya uwekezaji wa UTT ni mfuko ambao unaitwa mfuko wa hati fungani, na katika mfuko huu unakuwa ni mfuko wa wazi wa mapato ya kudumu ambao unawekeza katika hati fungani za serikali, makampuni na masoko ya fedha. Mfuko huu una lengo la kutoa gawio kulingana na faida inayopatikana na kukuza mtaji wa muda mrefu. Uwekezaji kiwango cha chini katika mfuko huu ni shilingi 50,000 kwa mpango wa kukuza mtaji wa shilingi milioni 10 kwa mpango wa gawio la kila mwezi, na tatu shilingi milioni 5 kwa mpango wa gawio la kila baada ya miezi 6. Sasa huu nao ni mfuko wa aina ya tano. Kwa hiyo kwa ujumla katika uwekezaji wa UTT iko mifuko ya aina tano. Sasa ili kuweza kujua kwa undani zaidi kuhusiana na uwekezaji huu, pale UTT wana ofisi zao Sukari House, Dar es Salaam, lakini wanayo website pia ambao kuna details kiasi ambazo ziko pale, lakini ukifika kwenye ofisi zao wanao wataalam pale ambao huwa wanatoa madarasa kwa wananchi mbalimbali ambao wanafika kuhitaji kujua namna ambavyo wanaweza wakafanya uwekezaji. Na kitu kikubwa katika uwekezaji huu ni kujua aina ipi ya mfuko inakufaa wewe na kwa wakati gani kwa ajili ya wewe kufanya uwekezaji. Wakati mwingine unaweza kuwa una hela hapo shilingi 100,000, shilingi 200,000, shilingi 500,000, shilingi 1,000,000, 2,000,000 na kadhalika, na ukaifanyia matumizi ambayo wala hayana maana na wala ambayo hayana umuhimu wowote. Lakini vipi ukaamua kwamba nachukua hii shilingi 400,000 au hii shilingi 500,000 na kwenda kumnunulia mtoto wangu vipande ambavyo mwisho wa siku vitakaa huko, vitajizalisha vile vipande na mwisho wa siku vita accumulate faida ambayo nitakuja kuchukua hela kubwa baada ya miaka kadhaa, hela ambayo kwa vyovyote vile ningekaa nayo mkononi ningejikuta tayari nimeshaitumia kwa matumizi ambayo hayana tija, hayana maana na wala hayaniingizii faida yoyote. Vivyo hivyo pia kama umeamua si kuchagua mfuko wa hati fungani, una pesa yako ya kutosha, 2,000,000, 10,000,000, 20,000,000, imekaa tu kwenye akaunti. Pesa ikikaa tu kwenye akaunti, hata benki huwa zinatuadhibu kwa kutukata makato kila mwezi, hata kama hatuja, yani kwa sababu zipo tu zimekaa. Kwa hiyo badala ya pesa kukaa, kwa nini usiende kuamua kuifanyia uwekezaji? Na kitu kikubwa kwenye haya mambo ni kupata knowledge. Ukishajua kwamba, kwa sababu hapa kwenye hii video obviously nimeongelea kwa ufupi sana na kwa juu juu sana, kwa sababu kwanza mimi si mtaalamu wa fedha, lakini mimi ninachoshare ni fursa ambayo naijua ipo, na mtu akitaka kuifuatilia kwa undani zaidi ana uwezo wa kwenda kuifuatilia kwa undani zaidi na akajua na akauliza maswali yake yote kuhusiana na mifuko yote, akajiridhisha na akafanya maamuzi sahihi kwamba ni mfuko upi ambao unakuwa uko sahihi kwake. Kitu kikubwa ni kwamba umefahamu kuna UTT, kuna uwekezaji wa aina hii na kuna faida kubwa ambayo unaweza ukaipata kwa kuamua kufanya uwekezaji wa namna hii. Badala ya watu kuwa tunafanya matumizi yasiyokuwa ya lazima, kwa nini baadhi ya pesa kidogo kidogo ambazo unakuwa nazo usiamue kuwa unazitupia katika kufanya uwekezaji? Uwekezaji maana yake ni nini? Uwekezaji maana yake ni kwamba unachukua kiasi fulani, unaingiza sehemu fulani ili kupitia kuwekeza huko uweze kujenerate faida, ili kama ilikuwa ni shilingi 100,000 iweze kuwa labda shilingi 1,000,000 au shilingi 2,000,000. Na mimi binafsi ninapenda sana hii Watoto Fund binafsi kwa kuangalia future ya watoto. Yaani pesa ambayo unaweza ukamfanyia uwekezaji mtoto, baadaye ndio hiyo inaweza ikakuondolea stress wewe kama mzazi ya kulipa ada, ikakuondolea stress wewe kama mzazi ya kufanya matumizi ya kawaida kwa ajili ya mtoto, ikakuondolea stress wewe mzazi. Wakati mwingine kuna mambo yanajitokeza kwenye maisha hukuyatarajia, lakini yanajitokeza na kufanya ushindwe kuwa na uwezo wa kuzalisha na kukidhi yale mahitaji ya watoto ya shule, na kitu muhimu ni elimu. Lakini kama unakuwa ulipata hili wazo la kufanya uwekezaji mapema kwa ajili ya mtoto, tayari ile pesa kule inakufanyia kazi. Na uzuri wa kufanya uwekezaji wa aina hii, haikuhitaji kwenda kufungua frame ya biashara uanze kulipa kodi, au haikuhitaji wewe uwepo pale uhangaike kuhakikisha faida inapatikana. Tayari UTT yenyewe kama taasisi imejipanga kikamilifu kabisa na ni taasisi ya serikali, kwa hiyo ni taasisi ambayo inaaminika, unakuwa na uhakika kwamba kila kitu kitakwenda sawa na ni kwa asilimia kubwa utaweza kuja kupata na kuvuna faida ambayo itakuwa inajitosheleza. Kwa hiyo uwekezaji huu wewe ni kuchukua pesa kwenda kuiweka kule na kusubiri kuweza kupata gawio lako. I hope hii video imekuwa helpful kwako na kuna kitu kizuri ambacho umejifunza, ambacho muhimu zaidi kama utaguswa kukifanyia kazi, ukifanyie kazi.
Na mpaka wakati mwingine tena, tafadhali kama umependa hii video like, comment, share, subscribe. Na siku zote mimi nawatakia mafanikio. Tutaonana kwenye video ijayo.